Msanii Harmonize, star wa muziki huyu hapa Tanzania, ameamua kuyaweka wazi kabisa mahaba yake na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, na hii ni mara baada ya yeye kuamua kutinga katika mazoezi ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika na kisha kupiga picha mbalimbali akiwa na baadhi ya mastaa wa klabu hiyo. Nimepita katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa klabu ya Yanga ambapo wao wenyewe wameamua kumposti akiwa na mastaa kadhaa akiwemo Khalid Aucho, nimemwona pia Lomalisa na wengine, halafu akaandika atinga mazoezini na kisha wakamtag Harmonize mwenyewe. Lakini pia kama haijatosha, nikapita pia katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Konde Gang wenyewe, wao pia wameposti picha mbalimbali ambazo zinamuonesha Harmonize akiwa amevalia jezi ya klabu ya Yanga, jezi rasmi kabisa ya kimashindano hiyo ambayo klabu ya Yanga inaitumia, na kisha akawa ameandika Konde Gang is green and yellow, akawa amewatag Yanga, akaweka hashtag Konde Gang for you. Halafu katika picha hizo zinamuonesha akiwa pamoja na kina Farid Musa, kina Faisal Salum, kina Salum Abubakar Sure Boy, kina Aziz Ki, Fiston Mayele. Lakini pia picha nyingine inamuonesha akiwa pamoja na Tuisila Kisinda. Comments zimekuwa ni nyingi kule katika peji ya Yanga, lakini pia huku Konde Gang. Nilikuwa nakushabikia Konde Gang, lakini hapo karata yangu umeipoteza, ameandika huyu shabiki wa Simba katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa kwao Konde Gang. Mwingine ameamua kumtania kidogo hivi Harmonize akisema miguu ya Rajabu, halafu akacheka sana. Mwingine akaandika tarehe 23 Konde Gang kiwashe namba ya Kisinda, maana nahisi wewe na Kisinda kiwango ni sawa. Yeye anamwambia aende akacheze nambari ya mchezaji Tuisila Kisinda, kwamba anaona kama viwango vinafanana hivi, kwa hiyo akaisaidie klabu ya Yanga. Comments ni nyingi sana huko, ukipita utakutana nazo, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize ametinga katika mazoezi ya klabu ya Yanga na pia kupiga picha na mastaa mbalimbali wa klabu hiyo kuelekea mchezo wa Simba na Yanga ambao utachezwa siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2022.